السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah awalipe kila la kheri walioandaa muhadhara huu na majlisi hii ambayo tunatarajia kuwa ni majlis iliyobarikiwa na Allah tabaraka wa taala, majlisi ya kheri ambayo majlisi hii tumekutana katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa nyumba zake ala wajhi al-ard, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amebashiria majalisi kama hizi ambazo Waislamu wanakutana fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Katika fadla za Waislamu kukusanyika katika majalisi kama hizi za kheri, majalisi za kielimu, majalisi za kukumbushana qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu. Hizi majalisi zina kheri kubwa sana, zina malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwemo hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea fadhila za watu kukaa msikitini wakisomeshana kitabu cha Allah. Katika kheri wanazozipata ni kwamba Allah tabaraka wa taala huwateremshia sakina, huwateremshia utulivu. Kadhalika wahafatuhum almalaika, na malaika huwafunika kwa mbawa zao. Wadhakarahum Allahu fi man indah, na Allah jalla fi ula anakuwa ni mwenye kuwataja vizuri waja hao mbele ya malaika, malaikatu almuqarrabun. Hizi ni katika fadhaili zinazopatikana katika hizi majalis za kielimu. Na leo ni faraja kubwa kwetu sisi, wa bil khusus kwa upande wangu, kukutana na nyinyi vijana wa Kiislamu, vijana ambao mmetoka katika miji yenu, katika mikoa yenu kuja hapa Dar es Salaam na ndani ya chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam, talaban lililmi, kwa lengo la kutafuta elimu, kwa lengo la kutafuta elimu ya mazingira. Lakini pamoja na utafutaji wenu wa elimu Kidunia bado hamjawa nyuma kuhudhuria vikao vya kielimu ambayo ni elimu ya dini na ilmu shar'i, na hivyo ndivyo inavyotakiwa vijana wa Kiislamu katika vyuo vyote wanakopatikana. Inatakiwa kujitahidi sana kuhudhuria na kutenga muda wao kuhudhuria vikao vya kielimu, halakati al-ilmiya ambazo zinazoendeshwa katika vyuo hivyo. Inahitajika vijana wa Kiislamu kuhudhuria hivyo vikao, kwa sababu kufanya hivyo kuna kheri kubwa fil hayati dunya wal akhirah. Leo tunakutana katika majlisi hii kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, amejalia tumekutana hapa ikiwa ni tarehe 22 Jumada Thani, ambayo ni mwezi wa sita huu mwaka wa 1447 Hijiria, sawa sawa na tarehe 13 Disemba 2025, ambayo ni yaum as-sabt, ambayo tutamwomba Allah tabaraka wa taala an yanfa'ana, atunufaishe sisi na nyinyi kwa hii majlis, na aijalie kuwa ni majlis yenye manufaa, itunufaishe sisi kadhalika na nyinyi wasikilizaji. Na kama alivyotangulia kusema al-akh wafaqahu Allah tabaraka wa taala katika utangulizi wake kwamba tutakuwa na muhadhara ambayo tunaelezea baadhi ya mambo ambayo ni wajibu kwa vijana wa Kiislamu kuyafahamu. Yako mengi ambayo vijana wa Kiislamu wanatakiwa wayafahamu katika maisha ya kila siku ili kuweza kuishi sambamba na mafundisho ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hatuwezi kuyataja yote, ila tutataja baadhi kwa vile atakavyotuwafikisha Allah jalla fi ula, lakini pia kuangalia na wakati. Jambo la kwanza, mimma yajibu ala shababi almuslimina ma'rifatuhu, yajibu alayhim an yata'allamu dinahum ala ahli alhaqi wassalah. Jambo la kwanza yatakikana kwa vijana wa Kiislamu wajifunze dini yao, an yata'allamu dinahum, wajifunze dini yao ala ahli alhaqi wassalah, wajifunze dini yao kwa watu wa haki na watu wa islah, watu wenye kutengeneza mambo. Hili ni jambo la kwanza, kwamba kijana wa Kiislamu anawajibika kujifunza dini yake, na sio jambo la khiari kwamba mtu anaweza akitaka anaweza kasoma au asipotaka kusoma na halaumiwi na haulizwi. Hapana, taallumu din amrun wajib, kujifunza dini ni jambo la wajib kwa kila Muislamu. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu, na tunaposema kijana wa Kiislamu wanaingia dhakaran kana am untha, anaingia mwanamume kadhalika na mwanamke, wote wanawajibika kujifunza dini yao kwa watu wa haki na watu wa salah, ambao ni ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, watu waliosimama imara katika manhaji sahihi, manhaju nubuwa, watu wanaorekebisha pale walipokosea wengine na kuwarudisha watu katika usawa, kuwaelekeza watu kufuata dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kufuata mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Yajibu alayhi an yataallama dinahu wa ya'tazza bihi, na ajitukuze kwa kuifuata dini yake. Kijana wa Kiislamu inatakiwa awe ni mwenye kutafuta izza katika dini yake. Ukitaka utukufu, utafute utukufu katika dini yako, utafute utukufu kwa kujifunza dini yako. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza jambo la kusoma na kuonesha kwamba kusoma dini si jambo la hiari. Akasema katika hadithi ambayo ameitoa Imam Ibn Majah na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahmatullahi ala al-jami', talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Fayajibu ala shabi almuslimi an yataallama ma yusahihu aqidatahu wa ibadatihi wa muamalatihi. Analazimika kijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike kujifunza elimu ya dini kiasi ambacho atakuwa ni mwenye kusahihisha itikadi yake, kuweka sawa itikadi yake, kadhalika wa ibadatihi, na kusahihisha ibada zake, wa muamalatihi, na miamala yake. Lazima kijana wa Kiislamu atenge muda wake kusoma elimu ya dini kiasi ambacho ataweza kusahihisha dini yake, kwa maana aqida yake na ibada zake na miamala yake. Fayataallamu kaifa yusalli wa kaifa yasum wa kaifa yabiu wa yashtari, ajifunze namna ya kusali, kadhalika namna ya kufunga, namna ya kununua na kuuza. Hii ni elimu ya wajibu. Kadhalika ajifunze mambo ya wajibu mengineyo aweze kuyajua na ayafuate, na ayajue mambo ya haramu aweze kuyaacha. Hadha huwa al-ilmu alwajib. Hii ndio elimu ya wajibu kwa kila Muislamu kujifunza, sio jambo la khiari. Kusoma wewe Muislamu kujua namna ya tahara, namna gani utajitaharisha, hadha amru wajib. Sio kwamba mwenzako akishajua namna ya kujitaharisha ndo na wewe ushajua. La, inakulazimu na wewe usome ujue namna ya kujitaharisha, kwa sababu tukija katika kuswali lazima kwanza tutie udhu. Kwa lazima ujifunze, kila mmoja lazima ajifunze namna ya kutia udhu, sio jambo la khiari kwamba naweza nisijue, naweza nikajua au nisijue. La, usipojua namna ya kutia udhu utaswali vipi? Kwa hivyo ni lazima kwa kijana wa Kiislamu kujifunza dini yake na atafute utukufu katika dini yake kwa kujifunza mambo ya wajibu, kwa kujifunza elimu ya wajibu. Ama elimu inayozidi katika hiyo ya wajibu, hiyo inakuwa ni fardhu ala alkifai. Ikiwa elimu nyingine za ziada, kujifunza fununi mbalimbali za kielimu, hii ni masala ya fardhu kifaya ambayo si lazima watu wote kuwa mashekhi, kwamba mtu asome awe shekhi mkubwa. Haiwezekani watu wote wakawa ni mashekhi, lakini kusoma elimu ya wajibu, ujue tauhidi, umjue Mola wako, Kadhalika ujue namna ya kuendesha ibada zako, kadhalika ujue namna ya kuuza na kununua, namna ya kuamiliana na watu, ujue muharramati uweze kujiepusha nayo. Hadha wajib ala kulli muslim. Ndio hii aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Na anasema Imam Muhammad ibn Sirin rahimahullah ta'ala, inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika elimu hii ndiyo dini, kwa maana al-ilmu shar'i, elimu ya kisheria, fiqhu kitabillah, ambayo ni fiqhi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salam. Anasema Ibn Sirin, elimu hii dinun, ndiyo dini yenyewe. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, basi tazameni mwaichukua wapi dini yenu, ni kwa nani mnaichukua dini yenu. Usichukue tu dini yako kwa mtu yeyote. Mada unamuona ni shekhe kavaa kanzu, ananadi kuwa na yeye ni mwalimu. Hapana, lazima uwe na mizani na vipimo vya kumjua kwamba huyu ni mwalimu wa haki, anachokisomesha ni haki. Basi kaa chini uweze kusoma, bila shaka utafaidika kwake yeye, kwa sababu elimu ya dini ndio dini yenyewe. Kwa inatakikana kuangalia ni kwa nani unaichukua dini yako. Wanasema ahlul ilm maneno haya ya Ibn Sirin kwamba ni qaida fi talab alilmi. Haya maneno ya Ibn Sirin sio nasaha tu, bal hiya qaidatun fi talab alilmi, ni msingi madhubuti katika utafutaji wa elimu, ni msingi madhubuti ambao unatakiwa wanafunzi kuuzingatia katika kutafuta kwao elimu, kwamba elimu hiyo unaitafuta kwa nani? Je, inafaa kila mmoja kukaa mbele yake kusoma? La, ni lazima uangalie mtu ambaye amesimama sawasawa na amesimama imara katika dini yake na anafundisha haki, anafundisha sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Basi mtu huyo ruksa kukaa mbele yake na kuweza kustafidi. Waqala Umar ibn al-Khattab amir al-mu'minin radiyallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab anasema katika maneno yake mashuhuri, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam famahma ibtaghayna al-'izzata fi ghayrihi adhallana Allah, kwamba sisi Waislamu ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ametupa izza, ametutukuza kwa Uislamu, ametutukuza kwa sababu ya Uislamu, ametufanya kuwa ni watu wenye izza, watukufu kupitia Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata fi ghairihi, tutakapojaribu wakati wowote kutafuta izza, kutafuta utukufu kwa njia nyingine isiyokuwa Uislamu, basi Allah tabaraka wa taala atatudhalilisha. Adhallana Allah, Allah tabaraka wa taala atatupiga madhila, atatudhalilisha. Iwapo Waislamu tathubutu kutafuta izza, kutafuta utukufu nje ya Uislamu, Allah atatupiga adhabu ya udhalili. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu inatakiwa ayataza bidinihi, ajitukuze na atafute izza kwa kuisoma dini yake, atafute izza kwa kuisoma dini yake. Nyinyi kama nilivyosema, mmekuja hapa chuoni kwa ajili ya kusoma elimu ya sekula, lakini haitakikani kuiweka kando elimu ya dini, kwa sababu mashekhe hawako mbali na nyinyi, wamewawekea barnamiji hapa. Nimeulizia hapa ikhwa, nimeambiwa kuna ratiba ya durus za halakati ambazo ni endelevu, ambayo ni ratiba maalum, siku maalum za darsa. Basi Allah Allah, vijana wa Kiislamu Jitahidini sana kuwa mnahudhuria hivi vipindi vya darasa za dini. Vipindi hivi vina nafasi kubwa, darasa hizo zina nafasi kubwa za kukufanyeni nyinyi muendelee kubaki katika haki, muendelee kubaki katika jada, muendelee kubaki katika kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo msiache kuhudhuria hizi majalisi za elimu, na wala pia msifanye kuwa majalisi hizo mnahudhuria mimbabi tayammum, katika mlango wa tayammum, kwamba unaingia yani ukiwa umechoka kufanya murajaa, ukichoka kufanya marejeo katika masomo yako, unaona ukapoteze muda, unaona kwamba niende msikitini nikapoteze muda, nikazugezuge. La, usije msikitini hapa kuzuga. Ukiwa na nia hiyo, hiyo ni nia fasid, si nia iliyokuwa mzuri. Kusudia kuja msikitini lila ibada, kwa lengo la ibada, kuchukua ilmu ili upate ujira. Safisha nia yako na usije msikitini kwamba na mimi ngoja nikapoteze muda. Muislamu hana muda wa kupoteza. Muislamu hana muda wa kupoteza. Muda wako ni rasilimali yako wewe. Kwa hiyo itumie rasilimali katika mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo yatakufaa na kukusaidia katika dunia yako na akhira yako. Kwa hili ni jambo la kwanza, kutumia muda wako kijana wa Kiislamu kujifunza dini yako kwa ujumla. Na kwa kipindi hiki ambacho mko hapa, muda wenu na sehemu yenu ya kuchukua elimu kwanza ni hizi durusi zinazofanywa hapa, pamoja na kwamba utapata kustafidi kwa njia nyingine kupitia njia ya mtandao, durusi zinazorushwa kutoka katika marakisi mbalimbali. Pia hiyo ni sehemu ya istifada, ni sehemu ya kupata faida kupitia njia za mtandao. Lakini kwanza darasa hizi zinazoendeshwa hapa, msidharau durusi hizi ambazo zinaendeshwa hapa na mashehe. Kuwe yani wekeni utaratibu wa kuwa mnahudhuria darasa hizi, na bila shaka zitakuwa ni darasa zenye faida insha Allah taala. Thania, jambo la pili, wa ala shabi almuslimi an yakuna daima alirtibat billahi azza wa jalla, na ni juu ya kila kijana wa Kiislamu an yakuna daima alirtibati billahi taala, awe muda wote na mafungamano na Allah tabaraka wa taala. Inatakikana kijana wa Kiislamu katika mambo ambayo inatakikana ayafahamu kwamba anatakiwa muda wote awe na mafungamano mazuri na Allah tabaraka wa taala, awe karibu na Mola wake jalla fi ula, min khilali adai salawati alkhamsi, kupitia kutekeleza ibada ya sala tano. Min khilali adai as-salawati al-khams, kupitia kutekeleza ibada za sala tano, fi awqatiha, katika nyakati zake. Hii ni ibada ambayo inakufanya wewe uwe karibu na Allah tabaraka wa taala, uwe na mafungamano mazuri na Mola wako, kusimamisha ibada za sala tano fi awqatiha, ndani ya nyakati zake. Kadhalika wa kathrati dhikri wa dua, kukithirisha pia kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumuomba. Itakikana kijana wa Kiislamu awe ni mwingi wa kumtaja Allah tabaraka wa taala, kadhalika mwingi wa kumuomba Allah jalla fi ula, wal isti'anati bihi, na kumtaka msaada Allah jalla fi ula, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote, watawakkul alayhi, na kumtegemea Allah jalla fi ula, wal muhafadhati ala al-adhkari almashru'ati sabahan wa masaa. Kadhalika kijana wa Kiislamu atakiwa au ni mwenye kujitahidi sana kudumu na kuhifadhi adhkari Za kisheria, adhkari zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za asubuhi na jioni. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo yatamfanya kijana wa Kiislamu kuwa na mafungamano ya karibu na Allah tabaraka wa taala, kusimamisha sala tano, kumtaja sana Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah tabaraka wa taala na kumtaka msaada yeye pekee na kumtegemea Allah jalla fi ula katika kila jambo, na kuhifadhi na kudumu na adhkari za asubuhi na jioni.